Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.
Wetu wanatoka kupata baraka ya mkuu wa kijiji kwa ajili ya kuendelea kutoa taaluma ya ibada hii ya hija. Mashaallah, waleteni mahujaji katika taasisi ya Al-Ikhlas ili waje kupata ibada ya hija. Kabla ya kwenda watakuwa washajua nini waende wakahiji. Waleteni mahujaji wetu inshallah.
Taasisi tuanze na mji wa Madina.
Sikiliza taaluma ya ilmu ya ibada ya hija.
Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo wazee wangu, kama tulivyovieleza hivi vitu, vijana wetu wale watakuja kutuonesha namna hiyo tawafu inavyofanyika. Tumesema tawafu hii ni kuizunguka Alkaba mara saba. Alkaba unaizunguka Alkaba mara saba, na unaanza mwanzo wa Hajar al-Aswad, unaanza ukifika pale unainua tena mkono wako, unaendelea tena namna hiyo, sawa eh? Mara saba. Tukimaliza tunaswali nyuma ya makamu Ibrahim. Tukimaliza tunakwenda kufanya sai, tunakwenda baina Safa na Marwa, sawa eh? Na Safa tumeichagua upande huo, tutakwenda sai. Hiyo ni miongoni mwa nguzo za umra. Kwanza kuhirimia, pili kufanya nini? Kutufu, tatu kunyoa au kupunguza, sawa. Kwa hivyo vijana wetu wale watatuonesha namna ya kuizunguruka hiyo Alkaba, baadaye watatuonesha vitendo kimukhtasar. Ikesha tuombe dua hapa, au kama kuna watu wana masuala watatuuliza, tukiyajua inshallah tutayajibu, hatukuyajua tutakuja tena hapa inshallah, tutakuja yajibu. Tutawasikia kwanza wanahirimia pale, lakini wao hawa wanatuonesha jamani, eh? Lakini muonesho wao sio kama ule ninaotaka mimi. Wao wanafanya wanavyotaka wao, kwa sababu unavyofanya tawafu hutakiwi uvae kanzu ndani yake, wala hutakiwi uvae suruali ndani yake. Kwa hivyo shuka mbili hazina chupi, hazina bukta, hazina lolote. Shuka zako mbili unavaa, unapewa na ukanda tu, sawa eh? Lakini wao wamevaa masuruali, wamevaa manini, kwa sababu si wanafunzi waliopasi vizuri. Ingekuwa wanafunzi waliopasi vizuri, basi wanafanya kama vile ambavyo wanaelekezwa, unavaa ili unawaonesha watu namna ya ile ibada hasa kihalisia waipate vizuri, sawa eh? Kwamba tunakwenda na shuka zetu mbili, hazina ndani yake bukta, haina chupi, haina chochote. Kwa hivyo ukivaa suruali ya ndani utatakiwa ukachinje fidia yake, kwamba umevaa nguo iliyoshonwa na hutakiwi kuvaa nguo iliyoshonwa. Kwa hivyo hawa akimaliza wataenda kutoa fidia hawa, kwa sababu tayari washakwenda kinyume na ibada, sawa eh? Haya, tunahirimia, tunaingia jamani.
Haya, kwa hivyo kama tulivyosema, ukishahirimia kusema labbaik allahumma umra, kinachoendelea ni kuleta zile talbia. Tunakuitika Mola wetu, tunakuitika, tunakuitika Mola wetu, huna mshirika. Shukrani zote na neema zote ni zako Mola wetu, huna mshirika Mola wetu, huna mshirika. Haya, kwa hivyo wameinua mikono ya kusema bismillahi Allahu akbar. Kinachofuatia sasa, wanaanza mzunguko wao, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, au mtu analeta istighfar au anasoma kitu katika Qur'ani, chochote ambacho anakisoma, lakini anaendelea na kufanya hiyo tawafu, sawa eh? Lakini tumeona wamegusa pale katika nguzo ile pale, ile inaitwa Ruknul Yaman, nguzo iliyoelekea upande wa Yemen. Sunna wakati unapita katika nguzo hii, sunna kama uko karibu unaipangusa, lakini kwa kweli inakuwa kishindo kikubwa hata kuipata nguzo ile kuigusa, ima utaumizwa, ima utatoka pale mgonjwa. Kwa hivyo tunawapendelea watu sana wasifanye kulazimisha kufanya sunna ukaharibu, manake ukakera watu wengine. Na Allah anasema man faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Kwa hivyo pale utasababisha mijadala, maana unalazimisha lazima uguse pale uumize watu, ili mradi ulete maudhi mengine kwa watu wengine. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunawaambia watu wajitahidi, haina haja lazima kupangusa. Ikiwepo nafasi nzuri ambayo hutoleta maudhi kwa watu wengine, basi fanya. Kwa hivyo mizunguko hii, wakati unazunguka utachagua adhkari ya kufanya mwenyewe. Kama utazunguka mizunguko yote kwa kusoma kul huwallahu utafanya, lakini ukifika katika Hajar al-Aswad pale unasema Allahu Akbar. Lakini ukifika katika Ruknul Yamani hapo adhkari yako rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola wangu nipe katika dunia leo mazuri na ukanipe akhira leo mazuri na unikinge na adhabu ya moto, na unaendelea na adhkari nyingine. Ya Rabbi, hali yangu ya uchumi dhaifu, ya Rabbi ifungue. Ya Rabbi bana, mie sina mke, ya Rabbi nifanyie wepesi nipate mke. Ya Rabbi nina koo moja tu niongeze, leo nikija mama chanja kule anyamaze atulie, niongeze makoo mawili matatu ya Rabbi. Tena unalia wewe na Alkaaba Sharif, sawa eh? Kwa hivyo tumeona pale washamaliza kuizunguka Alkaaba mara saba. Wakati wanafanya tawafu bega la kulia linakuwa wazi. Washamaliza kuizunguruka Alkaaba, sasa hivi wanabadilisha, wanafunika lile bega la kulia kama vile tunavyoona wanasali nyuma ya makamu Ibrahimu rakaa mbili. Rakaa mbili hizi haziongozwi na viongozi. Rakaa mbili hizi kila mtu anaswali mwenyewe nafsi yake. Rakaa mbili zako mwenyewe hizi, sawa eh? Hizi hazina manake, hazina kwa katika uongozi. Rakaa mbili hizi zako mwenyewe unaswali. Tunasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun, Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas. Kwa hivyo rakaa ya kwanza Suratul Fatiha na Suratul Kafirun, rakaa ya pili Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas, Kul huwallahu ahad. Kama tunavyoona wako katika kuitekeleza amri ya Allah, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ifanye sehemu aliosimama Ibrahim ni sehemu ya kusalia. Kwa hivyo wanaswali pale rakaa mbili zile. Kama tulivyosema awali, hakuna ulazima wa lazima tukaswali pale, kwa sababu tawafu inakuwa inaendelea, na ukenda pale utawasababishia watu madhara, ukawatolesha watu roho zao pale, ukawaudisha. Kwa hivyo kama uongozi unatizama pahali gani pako salama, unakwenda kufanya hiyo, kuitekeleza hiyo amri ya kuswali rakaa mbili nyuma makamu Ibrahim. Baada ya kumaliza, tunakwenda kunywa maji ya Zamzam, kwa sababu inakuwa kishindo kikubwa. Ndio kwanza mara yako ya kwanza ushamaliza hiyo tawafu, umechoka kabisa, unakunywa maji ya Zamzam. Almau zamzam lima shuriba la. Kwa hivyo tunakunywa maji, na kabla ya kunywa tunaomba dua, ya Rabbi, kwa maji haya, ya Rabbi, nina matatizo hichi na hichi, unamtajia Allah.
Ikesha una bismillah, unakunywa maji ya Zamzam ya kutosheleza kabisa, ikesha unajipaka katika sunna, kujipaka katika kichwa. Kwa hivyo tukimaliza sasa, tunakwenda kutekeleza sai, tunakwenda kule mashehe, kule kule kule. Wakati tunapanda kilima kile, tunasoma ile aya inna safa wal marwata min sha'airillah. Tuko juu ya kilima, kuna kilima ambacho si kikubwa, kilima wastani tu, ukipanda unajua umepanda katika kilima. Kwa hivyo tuko juu ya kilima, tunaisoma ile dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hali ya kuwa Alkaba tunaiona kwa mbali. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dua hii au uradi huu tunausoma mara tatu. Baada ya kumaliza sasa tunatembea baina Safa. Kuna taa rangi kijani kwa upande wa wanaume. Wakati tunatembea tunaleta adhkari, tunakwenda na adhkari zetu, tunamtaja Allah, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafanya vyovyote ambavyo, kwa sababu tuko bado katika ibada. Kwa upande wa wanaume tukiona taa rangi kijani zile zinatoka hapa mpaka mwisho wa msikiti. Kwa hivyo kwa wanaume tunakwenda ule mwendo wa matiti kidogo, tunakwenda mpaka tunazivuka taa, tunaendelea na mwendo wetu, tunakwenda Marwa. Tumeanza Safa, tunakwenda Marwa kwa utaratibu huo huo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo uradi huu kama tulivyosema, tulia tulia tulia. Uradi huu tunausoma mara tatu. Tukenda Swafa tunausoma mara tatu, tukija Marwa tunausoma mara tatu, tunakwenda miendo saba hii. Tukimaliza tumemaliza kufanya umra. Tukimaliza hapo tumemaliza kufanya umra, tunakwenda zetu hoteli. Kwa upande wa wanaume tunapunguzana nywele zetu, kwa upande wa wanawake wanakusanya nywele zao shibri moja hii wanakata, tayari tushamaliza umra. Sawa eh? Tayari tushamaliza umra. Kwa hivyo kinachofuatia tunakoga na kupumzika. Sasa kwenda zetu kusali haram, kurudi kwenda kusali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala moja ambayo itaswaliwa msikiti mtukufu wa haram sawa na sala 1000 ambayo inaswaliwa misikiti mingine. Kwa hivyo wewe utakaa pale siku 10, mfano adhuhuri umepata, laasiri, magharibi, isha, subhi, kwa siku 10 una ilo kapu halijajaa tu eh? Kwa hivyo wazee wangu, tuone thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala moja itaswaliwa msikiti wa Madina sawa na swala 1000. Sawa? Kule kuna laki, huku na kuna 1000. Uhai wako huo umepata siku hizo ukazitumia kwa ajili ya Allah. Kwa kweli tuko mbali sana. Allah anatupenda sana, katuwekea kila nyanja za kuvuta fadhila na thawabu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wazee wangu, kama tulivyosema, taasisi yetu Al-Ikhlas, sisi mambo haya tunayafanya mapema kabisa, kwa sababu tunawaandaa watu kwenda kulifanya jambo adhimu kabisa. Wala sisi hatusubiri ikafika Shaabani ikawa watu kama wanafanya ujanja ujanja hivi. Sisi tunaanza mapema kuyafanya haya ili kuwajenga watu vizuri.
Akifika tena mtu asikae mlangoni anavizia hivi, Mwalimu Hamadi, mbona uko mlangoni? Na kungoja mwalimu. Mtu anaingia mwenyewe anata tabahari kabisa, anatafuta muda wote, anatoka anakwenda msikitini, anarudi, anajua haya mambo, kisha someshwa vizuri na kafunzwa vizuri. Kwa hivyo hakuna ndani yake wahaka wowote wala wasiwasi, kwa sababu kapata mambo ya uhakika kabisa. Kwa hivyo karibuni katika taasisi ya Al-Ikhlas. Sisi tuko meli tano pale, meli tano, jia lile la kuingia, kuna sehemu inaitwa njia nne kwa Rara, ndo tulipo, na hapo ndo ilipo ofisi yetu, na hapo ndipo palipo holi letu ambalo tunafanya haya mafunzo ya kupeana ilmu juu ya jambo hili la hija. Baada ya kusema hayo, inshallah narudisha spika sasa kwa mwenyeji wetu. Inshallah kama kuna masala nimwachie katibu sasa, yeye itakuwa kazi yake kujibu hayo maswala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah.
Tumepata fursa kama kuna swala lolote kuuliza walimu wetu hao, basi huu ni muda mwafaka. Ila masuala ambayo yatakuwa yanaendana na maudhui yanahusiana na swala zima. Swala na njoo ulize.
Naam. Swala langu nauliza hivi, ile kutoka hivi kuja hivi
Sawa,
ina umbali gani? Basi.
Asante. Haya, kama kuna jengine akaulizwa mawili matatu manne ni vizuri zaidi, alafu tukawapa nafasi ya kujibu inshallah.
Asante. Tunaambiwa katika vile vitabu, lakini kuna mwendo mzito pale unapokwenda sa'i. Sasa mwendo ule huku mwanzo kunakuwa mwendo mwepesi, lakini pale kati na kati pana mwendo mzito. Je, kati na kati hapo huwa vipi? Na ule mwendo wa mwanzo kutoka Safa kwenda Marwa unakuwa vipi? Halafu na hapa panapo ramani kama mwezi hivi, nimeona wakati wanazunguka Al-Kaaba, hapa panapo ramani ya mwezi pana mwendo wa haraka haraka. Tufahamishe.
Asante sana mwalimu. Kuna mwingine ana swala? Ni vizuri sana, ndio fursa hii ya kuuliza, na walimu wapo watatujibu. Kama naam, sha.
Watafahamu kuzungumza mavipi?
Jitahidi.
Salamu alaykum wa barakatuh. Mimi swala langu liko hapa kuwauliza walimu. Huku tuliko tunasikia kwamba utakapokwenda Maka utakachokiomba ndicho utakachokipata. Sasa mimi nia yangu, kwa kuwa maalimu kazungumza pia, utakapoomba koyo, kama kuna koyo mmoja tu huku, lakini kuna taka ya pili, utakapomuyomba kutampata kule. Sasa mimi naondoka huku kwetu nikafanye matendo yote ya kule Maka, lakini nia yangu kwenda kupata koyo. Ibada yangu ile niyoitenda kule itakuwa au itakuwa ni yangu kwenda kupata koyo?
Asante sana mwalimu. Naam, tunaendelea mwalimu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa na ombi tu kwamba ishtighali kama hizi na sisi watufanyie, hata kama pengine penye uwezekano, pengine japo mwezi mmoja kwa mara moja, ili msiwafanyie tu wale ambao labda wameshakuwa tayari ni watu wa safari, kwa sababu inawezekana si taratibu kidogo, lakini pia na hata ile elimu pengine Allah atakapotuwafikisha tayari hatua moja mbili tatu tunapata pata kidogo inshallah. Ni hilo tu.
Naam, tunaendelea. Ndio Sheikh. Tunaendelea masuala na majibu yatafuata baadaye. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu alituambia kule kuna mlango kule, mlango ule wa unapitwa, watu wanaenda wapi?
Hebu uliza tena.
Huku upande huu kuna mlango wa hiya Kaaba, wanaingia ndani ule, wanakwenda wapi?
Inshallah utajibiwa inshallah. Nadhani kwanza tuwape mashehe watujibu haya, halafu kama kuna mengine yatafuata baadaye. Sheikh Hamis niambia ndio utatujibu.
Najibu mawili ya mwisho.
Haya
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naanza kujibu la shekhe kwamba kaskazini kwa ufupi tunakuja sana kwa sababu miongoni mwa viongozi wetu Sheikh Hamisi nafahamu sote. Kwa hiyo kama kaskazini tunakuja sana, na hii ya ziara yetu hii kutokana na haji wetu hapa Muhammadi kutia msisitizo, ndio maana leo tukaja, na leo tutakuwa na kazi kama hizo kwa ajili ya kushajihisha. Kwa hivyo mwalimu, na wewe tunakuomba uwe balozi wa Ikhlas inshallah. Kwa hivyo hilo kwa ufupi, kama taasisi tumelichukua na tunalifanyia kazi na tutaendelea inshallah. Hilo la kwanza. Lakini la pili la shekhe wangu, mwalimu wangu, wakati mtu anaondoka katika nchi yetu huku, malengo anakuwa anakwenda kufanya ibada ya hija. Umefahamiana eh? Lakini kibinadamu yashamaliza ibada, kuna mambo katika nafsi yake yamo, ya Rabbi, katika harakati zangu biashara ziko, ya Rabbi ziinue biashara zangu ziwe nzuri, ya Rabbi afya yangu, siha yangu, ya Rabbi ifanye vizuri, ya Rabbi nataka niongeze mke, ya Rabbi nikifika fungulie milango ya riziki. Hilo jambo nalo hilo hakuna ubaya, kwa sababu hujaenda kuomba shahada. Innamal a'malu binniyat, Allah atalipa watu kutokana na nia zao. Wewe nia yako hujatoka moja kwa moja kwamba umetoa malipo yako kwamba mimi naenda kufika niombe mke tu, niombe mke. Wewe umetoka kwa ajili ya ibada. Lakini kama tunavyosema binadamu ni binadamu, kuna mambo ambayo mwenyewe ya siku zote harakati zake, ya Rabbi zitie nuru, zitie baraka harakati hizi, ya Rabbi katika nitakapofanya nifungulie milango ya kheri, jingine niongeze koo. Basi hilo kusema hilo utakuwa umeingia katika makosa. Salamu alaykum.
Naam, shukran sana mwenyekiti na Alhaj Muhammad bin Wadi, Mheshimiwa Sheikh. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo maswali mengi yameulizwa, mengine tutakuwa tunakumbushana kumbushana. Swali alimalizia hapa Sheikh Suleiman kwamba labda aliwahi kusikia kule kwamba katika mambo yaliyokatazwa mtu aliyehirimia ni ile kuchumbia, kwamba kuposa au kuposwa au kuoa au kuolewa kwa mwanamke, ukienda kule hutakiwi mambo hayo ujihusishe ukiwa umehirimia. Nafikiri ndio umepata wasiwasi hapa, lakini Shekhe Suleiman hapa mwenyekiti nafikiri amejibu, hakuna tatizo inshallah. Ule wakati ule tu hutakiwi wewe ujihusishe na mambo hayo ule wakati wa ibada. Sasa tukija na swali la shekhe pale, anauliza mlango na unaendea wapi? Hii Alkaaba ni kama nyumba, ni nyumba sababu imeitwa Albayt, sawa.
Na ndani humo kuna nafasi kama hivi, kama ulivyo msikiti hivi tayari. Kwa hiyo huko wanapata fursa wale viongozi wakuu labda wa nchi, akiomba jamani, mimi nataka nikaswali ndani ya Al-Kaaba, basi huwa anafunguliwa mlango anakwenda kuswali na kutoka. Lakini kwa sisi wa kawaida hatuvipati fursa hii, sisi tunaswali hapa hapa nje. Tumefahamiana vizuri eh? Na kuswali ndani ya Al-Kaaba ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Tumefahamiana vizuri. Na kama una search kwenye mtandao ndani ya Al-Kaaba, basi zitakuja picha, utaona kuna nguzo na nini kama ndani ya msikiti. Tumefahamiana vizuri eh? Na swali jingine la mwalimu hapa alipouliza kuhusu kutembea sai, ndio katikati pale kuna sehemu watu wanatakiwa waende kwa mwendo wa kasi zaidi, sawa eh? Pale katikati kunakuwa na taa hivi zinawekwa juu ambazo zinakuonesha wanaume wanatakiwa waende mbio, hasa sehemu ile. Ukishafika mpaka mwisho wa taa tena unatembea kikawaida. Kwa hiyo sehemu zote hizo unakuwa unatembea kikawaida, isipokuwa hizo sehemu ambazo zimewekwa alama ya taa juu, hizo ndio unakwenda kwa kasi. Ama katika tawafu ile tawafu alqudum aliyotangulia kusema shekhe, sunna kwa ile mizunguko ya mwanzo mitatu ile ndiyo kufanya ile ramal, kwa maana kukazana kazana hivi, pamoja na mukarabatul khuta, pamoja na hizi hatua kuwepo karibu karibu hivi tayari. Kwa hiyo ile kukazana sio katika hii hijri tu, bali ni tawafu nzima inatakiwa akazane mtu katika ile mizunguko mitatu ya mwanzo, pamoja na kuacha bega wazi. Lakini ikishafika ile mizunguko mzunguko wa nne tena pale unakwenda kikawaida. Lakini kutokana na msongamano wakati mwingine hupati haya, inabidi uende kwa mujibu wa vile watu wanavyokwenda, inakuwa kama vile mawimbi ya bahari, unafata mkumbo tu hivi. Na swali jingine katika yaliyoulizwa, lipi ambalo hatujalijibu? Naam. Saa tayari tushajibu, au sio? Nafikiri tushajibu maswali yote kama ambavyo yalivyo. Masafa ni parefu kiasi, labda mwalimu anaweza kutoa makisio hapa akakufahamisheni mkafahamu vizuri zaidi.
Haya, na nadhani natiwa mtihani ili ionekane kwamba nimefanikiwa somo au vipi. Nimeulizwa ni katika masuala ambayo naulizwa sana, masafa baina ya Safa mpaka Marwa ni kiasi gani? Huwa natoa mimi makadirio yangu na wenzangu waliofika wanaweza wakakadiria, so kila mmoja na makadirio. Sema ni kama mita 150 hivi, kuzidi kidogo au kupunguka inawezekana. Yaani kama uwanja mmoja wa mpira labda na nusu yake. Akadiria makadirio kama hayo hapo. Viwanja vili havitimi, lakini kwa uwanja mmoja naona kama padogo kidogo. Kama 150 mita hivi na kwenda. Na kwa bahati nzuri tofauti ya sai na tawafu ni kwamba sai mzunguko unapoanzia mpaka ufike pale pale ndio mzunguko mmoja. Lakini kwa bahati tawafu unapoanzia mpaka ukafika pale ndio mzunguko mmoja. Lakini kwa bahati nzuri sai iko tofauti na hivyo. Ukianzia Safa ukifika Marwa tayari moja imekamilika. Ukianza tena Marwa ukirudi Safa ni ya pili hii. Kwa hivyo ndo mfumo ni huo huo. Ukienda tena Safa itakuwa, ukitoka Safa ukienda Marwa ni tatu, na ukija tena huku itakuwa ni. Kwa hivyo utakwenda kwenda na kurudi. Kama ungekuwa unazunguka maana yake ungekuwa umepata mara tatu na nusu, ndo kwa saa 7 zimekamilika. Nadhani ndivyo ilivyo. Tofauti kidogo ipo hapo. Sasa naam.
Shukran sana, nafikiri tumesikia mahali makisio hayo sahihi kabisa.
Sasa nilikuwa natoa tanbihi moja. Suleiman hapa ameturaghibisha katika hija, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada hii, na kwa wale ambao waliokwenda Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe tena na tena. Lakini sasa huu uwezo wakati mwingine unatengenezwa, sawa? Uwezo tuutengeneze, kwa sababu katika maisha mtu unajipangia kwamba mimi inshallah nataraji angalau niwe na kibanda changu. Si unafanya kazi unaweka, leo naweka mfuko mmoja, leo naweka matofali 10, tayari mpaka inafikia siku alhamdulillah unajaliwa banda lako, ndio. Lakini ukija kulitathmini lile banda unakutia kwamba ni pesa nyingi, ndio, lakini ulikuwa una nini? Una lengo, ndio umelifikia lile lengo, lakini hukulifikia kwa siku moja, umelifikia kwa mipango ya siku baada ya siku. Kwa hiyo na huu uwezo wa hija jamani, wengi tunautengeneza au wengine tunao hatujui. Mathala, mtu ana eneo, sawa, ana eneo kubwa, pengine anahisi kwamba labda akiligawa viwanja, basi akiuza kiwanja kimoja viwili anakwenda Maka, Basi huo ni uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Uwezo si lazima uwe na pesa taslim. Hata hivi vitu ambapo vinavyoweza kuuzika ambavyo huvihitaji kwamba lazima mahitaji yako ya lazima, basi unaweza ukauza ili uende zako Maka. Na kama hujenda na hali kama hiyo unayo, basi wewe utakuwa ni masuuli siku ya Kiyama, sababu ni wajibu, walillahi ala nasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, ambaye ana uwezo wa kushika njia kuelekea huko, ni wajibu kwake yeye kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo tujitahidi, na bahati nzuri taasisi yetu tunapokea hata kidogo kidogo. Wewe umepata pengine wakasema hii kiweka hii itakuja kutumika, basi tanguliza kwenye taasisi. Si lazima uje zako mjini, tawi lolote la benki au wakala yoyote wa PBZ unaweka, jamani, laki zangu kadhaa hizi, milioni zangu kadhaa hizi natanguliza, na tutumia risiti, basi tunakurekodi kule mpaka ukifikia kiwango maalum, basi tayari wewe tunakuwa katika safari ya hija. Kwa hiyo tujitahidi katika hayo. Na hija siku hizi ni tofauti na zamani. Hija mipango yake inaanza mapema sana. Yaani sisi tuko kule hija tayari serikali ya Saudia imeitisha mkutano mwezi 12 Dhulhijja, mfungo 3, wa kutoa mwelekeo wa hija ya mwakani, kwa sababu hija inamaliza mwezi 12 au 13. Sasa ile mwezi 12 kulikuwa na mkutano wa kutangaza hija na mpango wa hija wa mwakani, na ushatangazwa. Sasa hivi tunatakiwa tufuate, tushatakiwa tupeleke idadi ya mahujaji wangapi tunatarajia kusafirisha, Lakini na mambo mengine mbalimbali, sawa, matayarisho yashaanza. Kwa hiyo ile ya zamani kusema kwamba mimi nasubiri mpaka mwezi wa Ramadhani ndo nije niamue nitakwenda au siendi, hakuna hija ile siku hizi. Sasa hivi hujachelewa, una akiba yako, tanguliza kabisa, sawa, ili umuoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe kweli una azma. Isiwe kwamba nataka kwenda, nataka kwenda, lakini kumbe unayo akiba yako. Ukifumba jicho, hiyo si yako, hiyo ni ya warithi wako. Lakini ile ambayo ushaitanguliza kwenye taasisi na kwa ushaingia mkataba na taasisi kwamba ikupeleke, ukifumba jicho, tunawaambia warithi kwamba hichi kimetangulizwa kwa ajili ya hija, si cha urithi hichi. Kwa hiyo ima akahijiwe au mtuletee mtu aende.
Kwa hiyo inakuwa umeshajihami pale. Kwa hiyo wazee wangu na mashehe zangu, walimu wangu, tujitahidi kabisa, taajalu ila alhajj, harakisheni kwenda hija. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, kwani hakika mmoja wenu hajui yale yatakayomtokezea baadaye. Umepata uwezo sasa hivi, jitahidi uende, na ukienda wakati una nguvu ni bora zaidi kuliko kusubiri kwamba huna nguvu, kwa sababu ibada ya hija inahitaji nguvu ya mwili. Kwa hiyo nitaka niongeze hayo tu inshallah, nisikuchosheni sana. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika heri, nami nirejeshe inshallah. Naona kama mkono ndio. Swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huo utaratibu wa hija tumeonyeshwa karibu vitendo viwili tu, lakini hija ina mambo mengi kidogo. Lakini kwa hapa hapa somo letu lilipo, vitendo vyetu vimeonyeshwa mfano wa watu waliokuwa sahihi wa afya, lakini kuna wengine hawako sahihi wa afya kutokana na viwiliwili vyao. Sasa wale ambao hawako sahihi, hebu utaratibu wao unakuwa kama vipi wa hii tawafu?
Shukran sana kwa swali zuri. Anasema wale ambao wana matatizo ya kiafya wanafanya vipi tawafu na hija? Kule alhamdulillah kwamba watu wote wanapata fursa ya ibada. Kwa hiyo kama mtu yuko mzima wa afya anatembea yeye mwenyewe, lakini kama kidogo afya yake ni mtihani, basi kuna vigari maalum vile wheelchairs, sawa, vile vigari vya kutembea, vibaskeli vile, anakaa pale anaendeshwa. Kuna watu kule ndo kazi yao maalum, wanalipa, unawalipa wanakuendesha, sawa. Na ndo maana tukasema kwamba uzuri uende ukiwa na uwezo wako, ili uweze kufanya yale mwenyewe bila ya kusaidiwa tayari. Kwa hiyo kuna sehemu maalum katika sai, kuna njia maalum za wale wanaoendeshwa kwa vigari, lakini kwenye tawafu pia juu ndio kunafanyika ile tawafu kwa wale wanaotembea kwa vigari. Na kuhusiana na mafunzo yetu haya, alhamdulillah yameanza, yanategemewa kuanza kesho inshallah, yatakuwa ni endelevu kule katika makao yetu makuu Kwarara. Kwa hiyo tukualikeni nyote kabisa muhudhurie hayo mafunzo, kwa sababu ukihudhuria ndo unaonesha ile azma yako ya ibada, na siku zote ilmu ukiifata ndo unapata ile ladha yake hasa, sawa. Kwa hiyo maalim hapa ni mwenyeji mzuri tu, anaweza akakuleteni kila Jumamosi baada ya asri, basi tunaendesha pale mafunzo. Na ni sahihi kwamba hapa tumeonesha mukhtasari tu. Ibada ya hija ni ya mlolongo kidogo, lakini hapa tumeoneshana ili kupata ile fikra ya hii ibada na ili tuje tuiendeleze. Na taban tukipata wasa tutakuwa tunakuja, lakini zaidi tukualikeni muweze kufika pia vile vile kwa ajili ya jambo hilo. Lakini pia kuna suala la umra, inshallah tunatarajia mwezi wa 12 tutakwenda umra kwa dola 1800 tu. Kwa hiyo ambazo takriban kama milioni 4,800,000 hivi takriban. Kwa hiyo inshallah tunakualikeni katika umra, ukiwasiika basi tuungane pamoja ukaweze kuifanya ibada ya umra na hija inshallah kama kipindi chake mwakani. Lakini na sasa hivi pia hujachelewa, ndo wakati wake hasa. Wallahu a'lam.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na hisani, shughuli yetu inaenda vizuri. Nadhani tunakwenda ukingoni kutaka kukamilisha, ila Sheikh Suleiman hapa alisema kule mwanzo kwamba labda kama Aliyoyasema juu ya taasisi ya Ikhlas kama yana ukweli kiasi gani, au labda mengine yanajipamba tu kwa sababu ndo taasisi yake. Mimi nataka kidogo niseme machache tu, ambapo wapo ambao wamewahi kwenda safari hizi kwa taasisi tofauti, alafu haya nitayasema wanaweza wakalinganisha au tukwenda tukawauliza kama mambo matatu hivi mpaka manne. La mwanzo katika hayo kwamba taasisi ya Ikhlas ina wenyeji, wenyeji hawa viongozi ni wenyeji, ule mji wa Maka na Madina ni wenyeji, cha mwanzo. Lakini B ni wazoefu wa miaka mingi, nadhani kabla hawajatengeneza taasisi, kwa sababu Sheikh Suleiman anasema kwamba tangu ana miaka 23 hija yake ya mwanzo. Kwa hivyo ni wenyeji wa mji, lakini na wana uzoefu wa kutekeleza. Kwa hiyo wanapowaongoza watu wanaongoza juu ya jambo ambalo wanalifahamu. Hiyo moja. Kwa sababu ya huo wenyeji wao na uzoefu wao, walituhakikishia sisi kabla hatujaondoka kwamba tutakwenda kukuwekeni maeneo yaliyo karibu na misikiti mitukufu. Hili wamelitekeleza, mesisemi kwa 100%, 100% point. Sisi ilikuwa kwa mfano Maka, ukishuka juu ya nyumba unayoishi, basi mimi niseme uko msikitini, kwa sababu ukichelewa kushuka adhana imesomwa, basi hutauswali pale sawa ya nyumba yako, utarudi nyuma zaidi, kwa sababu mpaka pale tuna mbele ya nyumba yetu pote swafu zilizonga jamaa ya msikitini zinapita zinakwenda mbali zaidi. Kwani kusema unapofikiria kwamba nitasali nikasali msikitini, basi wewe ni kushuka kwenye nyumba tu unasali pale pale. Ama ukiamua sasa hivi nataka mimi nisali ndani ya msikiti, hapo itabidi uende mapema angalau saa moja kabla muda halisi wa sala, pengine ndio unaweza ukawahi. Lakini kama bado dakika 15 20 tu, basi wewe shuka na msala wako utandike mbele ya nyumba. Ni kusema kwamba nyumba ipo karibu mno na msikiti mtukufu Maka. Lakini Madina ni vile vile, haikuwa nyumba tulioishi haiko mbali na. Kwa hiyo hili ni nalo ni moja katika vitu ambavyo vinamfanya mtu atekeleze ibada zake kwa wepesi zaidi, kwa wakati zaidi, kwa usahihi zaidi. Wakati tulikuwa tunashuhudia wenzetu kama sisi, wengine ni Watanzania kama sisi na hata Wazanzibari, baadhi yao kutoka wanakotoka mpaka wakafika tulipo, basi hesabu zao mara nyingi zilikuwa zinawacheza, maana wanafika pale tunaendelea au tunamaliza kusali, wameikosa jamaa mpaka wakafika lile eneo, pamoja kwamba inasaliwa eneo kubwa sana, pengine wapo kilomita 2.5 kutoka msikiti mtukufu, kilomita 3. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo pamoja na mengine, lakini kuswali pamoja na jamaa ya msikiti mtukufu ilikuwa si rahisi kuziswali swala zote, labda waziunganishe kwa kubakia pale eneo la haraka. Kwa hivyo moja, la pili ni hili ukaribu, lakini jengine lililolizungumza juu ya kuwahakikisha mahujaji wao wanakamilisha amali zote. Unavyowaona upole wao hapa, upole huu kwa sababu wanatutafuta. Lakini kama haji mmoja mmoja tu hajakamilisha katika yale aliyotakiwa yakamilishe, wana sura zinabadilika, wanakuwa wakali hapa. Si kwa nia mbaya, kwa nia kwamba wewe tumekuchukua uje ufanye hili, hujalifanya, lazima ulifanye kwa wakati huu, kwa sababu ndio muda wako. Wanakuwa wakali hapa, unaweza ukaziona sura zina, lakini lengo lao ni kuhakikisha kwamba unatekeleza kwa ukamilifu ibada yako. Jengine, masuala ya maakuli, chakula. Tumewashuhudia hasa Sheikh Hamisi ambaye nadhani ilikuwa ndo kama ndo dhamana yake, haikuwa rahisi manake tulimshuhudia mara nyingi tu akipambana na watu wa hoteli na baadhi, naona wengi ni Wahindi wale, kama sijasahau, wengi ni Wahindi. Anapambana nao kuhakikisha kwamba mahujaji sio wanakula tu, wanakula kwa wakati na chakula chenye kuridhisha ambacho wao wamesha Kubaliana kwenye mkataba wao. Tulimshuhudia mara nyingi sana akiondoka kwenye meza yake ya chakula kwenda kwa hudumu wa hoteli. Hivi sivyo tulivyokubaliana? Tumekubaliana mahujaji wetu mtawalisha hichi na hichi, mbona sijaona chakula fulani hapa? Chakula fulani mahujaji wetu bado hamjawaletea, na tukawashuhudia wanaondoka kwenda kutafuta vyakula vile. Kwa hiyo kila idara, taasisi ya Ikhlas iko vizuri sana sana sana, na ushahidi wa hilo ni pale walipokuwa wanakuja baadhi ya wenzetu ambao wamesafiri na makundi mengine isiyokuwa Ikhlas, wakafika tu maeneo yetu, moja kwa moja wanathibitisha kwamba nyinyi mmepata taasisi sahihi ya kusafiri nayo kuwaletea, kwa sababu yale mazingira tu yanaonyesha kwamba nyinyi mpo kiibada. Sasa kwa hivyo, ala kuli hali, nathibitisha yale ambayo Sheikh Suleiman alishayasema kwamba kwa kweli sisi, mimi binafsi sikuona ishara ya hadaa yoyote katika uongozi wao. Walikuwa wamesimama imara, na hawa waliokuja hapa ni wachache tu. Kuna timu iliyokamilika huko wakati wa safari kutoka sehemu kwenda sehemu, kama hizo safari za Mina kuja Jamra, kwenda na kurudi, lakini hata wakati huwa kufanya tawafu, hata wakati wa kufanya sa'i, kunakuwa kuna timu maalum inatuzunguka sisi mahujaji wapya kuhakikisha kwamba hatutoki nje ya kundi, kwa sababu nalo neno si rahisi. Wakati mwingine mara unaweza kuja mkuta mmoja akishachomoka kule, na mara unaweza kuja kuta mtu anauliza, jamani, kundi langu mimi nimesafiri na kundi fulani liko wapi? Lakini kwenye taasisi yetu haikuwa rahisi kutokezea jambo kama hilo. Wanakuwa wanaulizi maalum, wanahakikisha kwamba mahujaji wetu wote tumewazunguka, wanatuzunguka. Aliyekamata bendera mara nyingi anakuwa ni Sheikh Suleiman yuko mbele, lakini huku nyuma, kusoto, kulia na nyuma, wako watu wanahakikisha kwamba hatoki mtu kwenye grupu lile pale, kwamba tunaanza tukiwa kamili na tukirudi tunahesabiwa. Je, kuna sura ya nani hajaonekana? Fulani hayupo. Kwa hiyo kama hayupo, manake atafutwe, hatuwezi kurudi mpaka tumpate. Kama imeshindikana kumuona, lakini haikutokezea hivyo. Mimi sikumbuki hata mara moja kwamba labda tumemaliza amali fulani ikawa mmoja katika watu wetu hatumuoni, kwa ile juhudi kubwa ambayo walikuwa wanaifanya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nithibitishe tu waliyosema ni ya kweli kwa maneno yao na ni wa kweli kwa vitendo vyao, na kwa kweli tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sambamba na kukubaliwa kwa amali zetu hizi, lakini awape nuru, awape moyo, awape mwongozo wa mabwana waweze tena kutuunganisha sisi pamoja na mahujaji wenzetu, sisi na Waislamu wote duniani, ili tuendelee kuwa pamoja na kitu kimoja. La mwisho ninalozungumzia juu ya linalonisibu mie ndani ya moyo wangu katika yale ambayo nimekwenda kuyalilia kule, mojawapo, sina hakika mashehe kama watanijibu hata kama pembeni huko sio vibaya. Nimekwenda kule katika niliyokuwa nalalamikia ni kuiona jamii hii ya watu wa Tazari na vitongoji vyake wanaendelea kubaki wamoja, wanaelewana, wanashikamana, jambo ambalo sina hakika kwamba ndivyo ilivyo, lakini kurudi na kuja kuwakuta watu wa Tazari hawa hawa kuna mipasuko. Sasa mtaniambia nyie, sasa mipasuko hii imetokana kwamba zile dua zilikuwa za bure, hazikufika, au mimi tu jazba zangu pengine labda nakutaka ile ajila haraka haraka, sijui vipi, lakini ili niridhike, nione umoja wa watu wa Tazari unaendelea na unadumu na utufikishe pale mahali tumekusudia. Vinginevyo nitaweza kusema kwamba wamenichukua kwenda kunitembeza tu, sijahiji. Kama nimehiji kweli, basi nione umoja wenu watu wa Tazari, kukusanyika makundi kwa makundi, mkaondoa magari hapa kunampokea Mheshimiwa Sheha kiwanja cha ndege, mkanileta hapa, ni sehemu tu iliyowafanya watu waone kwamba huyu mtu ni mtu wa watu. Lakini uthibitifu wa hayo kwamba kweli mna nione umoja, mshikamano unapatikana. Vinginevyo naona tumekwenda kutembea na tumerudi. Sitegemei kwamba hilo litakuwa ndio jawabu, lakini kama haya ni mambo ambayo yanafanywa ni watu nyie pamoja, mpasuko uliopo, kama kwa sababu yangu mimi Ndio nimemkabidhi Allah kule kule. Allah bana, hakuna ulazima mimi ukanibakisha niwe naongoza watu hao, si katika masuala ya imani, si katika masuala ya serikali. Kama hakuna kheri, Allah mwenyewe mimi aniweke upande tu, awalete wengine waje waongoze. Lakini kubwa zaidi ninachotegemea ni kwamba umoja wetu uendelee na mshikamano wetu uendelee, na tuendelee kutetea mambo ya maendeleo katika jamii yetu, katika imani zetu na katika matendo yetu na katika mipango yetu ya maendeleo. Wabillahi tawfik, aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwape mashekh watuombee dua. Nadhani ratiba nyingine zitafuata. Asante sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna ijtima'ana ijtima'an marhuma wa la tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tada' lana fina wala minna shakiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya wa alsinatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana wa a'yunana minal khiyana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma ikfina sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil farajika alaina wa ala kafati al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.